Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ni Oktoba 18 ikiwa ni siku ya Jumatano, tunahesabu ikiwa imesalia siku moja tu, yaani Jumatano leo, Alhamis kesho, alafu inafika Ijumaa kwa lile tukio kubwa kabisa la kimichezo ambalo linatarajiwa kutokea hapa nchini Tanzania, mchezo wa ufunguzi kwenda kufanyika kwenye ile michuano ya African Football League ambayo unaenda kuwakutanisha Simba na Al Ahly. Bado kidogo niseme Simba na Yanga. Lakini kwa heshima hiyo ambayo CAF ameweza kuipatia Tanzania pamoja na klabu ya Simba, basi hivyo ndivyo ambavyo sisi Sports Gear pamoja na PMTV kwa ujumla wetu tumeipa heshima wiki hii kwa ajili ya kuelekea michuano hii mikubwa, na leo tumeketi na Adinani Kashogi kwa ajili ya kuzungumza mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba kuelekea siku yao hiyo muhimu wa kuelekea mtanange huu ambao tunaenda kutazama mtanange wa ufunguzi. Mimi ni wakuitwa Justo Julius sambamba na Adinani Kashogi, niko na Juma Shabani mzee wa Toronto.
Naambia kama kawa, naiona weekend itakuwa busy sana.
Uko fresh kama kawa, Mungu anasaidia. Labda tumuulize Adinani.
Siku kubwa Tanzania, siku kubwa Afrika, siku kubwa duniani, kwa sababu Ulaya wenyewe wameweka macho yao, wanaangalia Dar es Salaam Tanzania, Benjamin Mkapa Stadium, wakisubiri mtanange kati ya Simba na Al Ahly kuona wao wataweza, baada ya kuona Afrika wameweza.
What?
Kwa hiyo wao wenyewe wanategemea kuangalia kama Afrika tutaweza, na kuweza kwetu tunaanzia hapa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania.
Yeah, Benjamin Mkapa pale ndio tunapoanzia.
Yes. Mnyama yuko uwanjani tarehe 20, muwai mapema saa 12 asubuhi mfike uwanjani.
Saa 12 asubuhi geti halijafunguliwa bwana.
Baada ya swala ya asubuhi tu. Sasa una kazi gani ya kufanya siku ya Ijumaa? Ni siku ya mapumziko. Swala ya Ijumaa tutasalia uwanjani.
Unasalia uwanjani. Biriani.
Biriani uwanjani.
Biriani inapigwa uwanjani.
Tunawaalika wauza biriani wote waje wajumuike na Kashogi Juice Bar Taste of the Island, walete biriani yao pale.
Basi sawa, sisi hapa tuna mengi sana ya kuzungumza na Kashogi, lakini tunaenda kuyazungumza hayo ya kimichezo kwenye gia yetu ya kwanza. Yes, gia yetu ya kwanza ni ya pekee ambao tuko nao leo. Tuko sambamba kabisa na PMBet ambao wanakuletea promotion ya Royal Sports kwa wale ambao wanabashiri kwenye michezo tofauti tofauti. Huu ndio wakati wako wewe kuendelea kutengeneza mkeka kupitia akaunti ya PMBet. Alafu baada ya hapo pale ambapo mkeka wako unakuwa umetiki tu moja kwa moja na kuingiza kwenye leaderboard ya kushindania pikipiki pamoja na simu pamoja na kitita cha pesa. Na hizi inakuwa ni tofauti kabisa na zile pesa ambazo unakuwa umezipata kwenye mkeka wako ambao utakuwa umetengeneza. Usisahau, mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, mshindi wa pili mpaka wa tano anaondoka na simu, na mshindi wa sita mpaka wa 100 wanaondoka na pesa tofauti tofauti kulingana na namba ambayo itakuwa ameikaa pale kulingana na points pia ambazo tutakuwa amezikusanya kwenye leaderboard ya Royal Sports. Moja kwa moja basi tunaanza na Adinani Kashogi, tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza ya Simba leo hii.
Yes.
Uko fresh lakini
Niko fresh, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
unajisikiaje yani Simba na Al Ahly kwanza unavyoifikiria sasa hivi Simba, yani ukikaa Simba na Al Ahly Ijumaa hii kinaenda kupigwa?
Ni sawa sawa labda tuseme uweke kwenye boxing, uchukue mtoto wa Temeke na Kinondoni, wote wajanja mjini. Kwa hiyo tumekutana.
Yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha, tumewakaribisha, wameshafika, wasubiri siku yao.
Sema malezi tofauti.
Ni kama yaumul Eid, unajua siku ya Ijumaa ni kama siku ya sikukuu sisi kwetu Waislamu. Sasa hapo na wenyewe Waislamu wametoka Misri wamekuja, basi tumewakaribisha siku ya sikukuu, wasubiri tuone ng'ombe wakichinjwa.
Unaamini hilo ng'ombe anaenda kuchinja kabisa
Atoki kabisa kabisa, hawezi kutoka.
kwa kutumia nini?
Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa Stadium.
Atoke mtu.
Wafaransa wanasema Stadion de Benjamin Mkapa.
Ndio hapo sasa ambapo anaenda kutokea.
Ndio hapo.
Kwa kipi hasa ambacho kinaenda kumfanya Al Ahly asitoke Ijumaa?
Unajua hata hizi timu kubwa unavyosikia Al Ahly, ukisikia labda Mamelodi, hata wao nao wanaongea Simba kwa sababu na sisi tupo kwenye timu kubwa.
Yeah.
Usifikiri sisi tunaita wao kubwa na wao wanaogopa kutuita sisi, na wao wanatuita sisi hivyo hivyo timu kubwa Simba. Wakiongelea timu kubwa Tanzania au Eastern Central Africa wanasema Simba, hamna klabu nyingine, kwa sababu tuko mfululizo miaka minne sita hivi, umeona tuko tunaingia kwenye klabu bingwa pamoja kwa tunatoka ni mapungufu madogo madogo ambayo mtoto anapozaliwa huwa hatakiwi kukimbia, anatakiwa atambae, asimame, atembee. Tuko katika process.
Okay.
Yes.
Sawa.
Process hii ambayo mko nayo Simba, unadhani inatosha kwenda kuifunga Al Ahly?
Ndio. Tumewahi kuwafunga hapa mfululizo, nadhani wewe ni shahidi.
Ndio.
Hapa huwa watoki, huwa wanafunga magoli ugenini, hapa hajawahi kufunga goli. Al Ahly hajawahi kufunga goli Benjamin Mkapa Stadium. Tumemfunga yule mara mbili mfululizo, nadhani unakumbuka, goli 1-0, tukamfunga tena 1-0. Sasa anatokaje? Na sasa hivi Simba ni kubwa kuliko ile ya nyuma kabisa,
Kweli? Simba hii ambayo inaenda kucheza na Al Ahly ni
kuliko. Unajua kwa nini? Tumetoka kwenye rekodi ya kutaka kuingia semi final na tumetolewa ni kwa sababu ya matuta ya penalty. Simba hii rekodi yake kubwa ilionayo kwenye ligi yetu tangu tuko na kocha Robertinho hatujapoteza. Sawa bana, msimu huu tumeanza pamoja kuwa naona kama tumeanza kwa kusuasua, lakini timu haijapoteza.
Lakini inaruhusu magoli pia.
Inaruhusu magoli. Sasa ukiona timu inaruhusu magoli na yenyewe inafunga, ujue ni timu nzuri, sio timu mbaya. Unaambiwa the best form of defense is attack. Ukiattack wewe utaweza kujidefense. Kwa hiyo sisi tunawaattack, wakitufunga 2 sisi tutafunga 4, wakifunga 5 sisi tutafunga 7. Umeona? Kwa hiyo ninachoona ni mabadiliko madogo madogo tu ambayo Robertinho anatakiwa kuyafanyia kazi.
Kama
Na nadhani sasa hivi ameshafanyia kazi.
okay.
Unajua mapungufu na asili yetu sisi wa Tanzania hatuwezi kufundishwa mpira ubaoni. Na Robertinho anafundisha watoto mpira ubaoni. Tatizo lao bado hawajakupu na formation zake anazotaka. Ndio maana kila siku anawaambia tulieni, tulieni, kwa sababu ana kitu anachokiona kizuri kinakuja, na nadhani ndio muda wake sahihi sasa. Mtaona Simba itabadilika mechi ya Al Ahly. Mimi na uhakika kabisa Simba itacheza vizuri, kwa sababu kila mtu atataka kuonekana. Unajua wachezaji wetu nao wataonekana, kwa sababu hii ni dunia nzima inaangalia. Hii mechi ni kubwa kuliko mechi ni kubwa, haijawahi katika historia ya dunia na Afrika kwa ujumla kucheza Super League na mechi kubwa ya ufunguzi watu wakaishuhudia kuwa inachezwa Super League.
Kuliko
Super League ya kwanza inachezwa Tanzania,
Tanzania.
duniani bwana.
duniani.
KASHOGI hapo hapo. Kuelekea kwenye mechi ya Super League, si ndio?
Ndio.
Kuna baadhi ya nyota kwenye kikosi cha Simba ambao wameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa na watarejea pengine siku 2 au siku 3 kabla ya kuelekea mechi kubwa kama hiyo.
Ndio.
Unahisi kuna kitu ambacho wamesharejea ni siku 2 kuelekea kwenye upande wa mechi, si ndio?
Wamerejea. Ndio, ndio.
Unahisi inawezekana ikampa mwalimu fursa ya hawa wachezaji ambao walikuwa hawapo kwa muda kuungana na wenzao kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mechi kubwa kama hiyo?
Kabisa, kwa sababu wachezaji nao wanatoka kwenye nchi zao na wana walimu pia wazuri, sio kama walimu wao ni wabaya.
Falsafa zinaweza zikawa tofauti.
Kuwa tofauti kwa sababu wako hapa muda mrefu. Kule kwenye timu za taifa huwa wanaenda wiki moja tu. Sasa mtu umekaa na mtu miezi 4 5, alafu umeenda wiki moja, utapoteza kumbukumbu. Tuseme umefundishwa darasani ABC, uende sehemu nyingine ufundishwe 1 2 3, utasahau ABC kisa umefundishwa 1 2 3.
Sasa unajua utofauti unakuja kuwa wapi? Utofauti unakuja kuwa kwamba timu, kocha anaifundisha timu, si ndio?
Sawa.
Anaitengeneza falsafa yake ya timu ambavyo anaitaka icheze, lakini kuna maandalizi ya kwenda kukutana na timu fulani.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kocha anaandaa timu yake kwa sababu hapa tunaenda kukutana na Al Ahly, inatakiwa tucheze hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ndio.
Nguvu ya Ahly iko hapa, udhaifu wa Al Ahly uko hapa. Ina maana atakipangilia kikosi chake kutokana na nguvu na madhaifu ya Al Ahly. Sasa akiwa na siku hizi mbili pekee za wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha kwanza cha timu yake ambao walikuwa kwenye majukumu mengine, ina maana wakati wote huu wakati ana train na timu alikuwa ni kikosi kingine. Sasa hawa wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa
Labda nikuweke wazi. Tarehe 20 imejulikana lini kama tarehe 20 Simba atacheza na Al Ahly?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Which means tayari timu imeshaandaliwa kisaikolojia kuwa tarehe 20 tutakutana na Al Ahly. Mazoezi yetu, mfumo wetu, kila kitu kuhusu sisi, jinsi ya kukabiliana na wapinzani wetu ni hivi. Kwa hiyo kila kitu kiko on board, watu wako nacho tayari. Kwa hiyo kipo katika brain zao, wanajua kabisa there is a big day ahead of them in their life. Pia usifikiri sio wachezaji wote pia wameshajijenga kifikra kwamba ni siku kubwa katika maisha yao. Ni siku kubwa kweli, sio siku ndogo. Hii ni tofauti hata Simba Day. Unajua eh? Ni tofauti hata na Simba Day. Yaani hii ni siku kubwa katika maisha ya mchezaji yoyote wa Afrika ambaye atacheza mechi hii.
Yeah.
Ni siku kubwa sana, kwa hiyo wanajua nini wanaenda kukifanya.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio fursa ambayo wamepata Na ni bahati kwetu tuseme alhamdulillah, haya mashindano tunawashukuru sana CAF kwa kutuletea haya mashindano yafunguliwe hapa Tanzania.
Kuna hofu yoyote kwa mchezaji yoyote yule ambaye pengine alikuwa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa?
Ni mmoja ambaye hajacheza, Kramo yeye ambaye alitoka tu kwa sababu alienda kutibiwa, ila yeye alisema kama yuko sawa, lakini ni vigumu kumweka kwa sababu bado hajawa na combination nzuri.
Hivi Kramo si anaachiwa? Eh?
Kashapona tayari.
Kishapona, lakini ni vigumu kwa sababu hajawahi kucheza mechi yoyote competitive match kubwa, iwe ya ligi au ya klabu bingwa.
Kashapona.
Ni vigumu kumweka.
Nadhani kulikuwa kuna tetesi za kwamba Simba wanaenda kuachana naye.
Hauwezi kusema urisk umweke mchezaji ambaye hajawahi kucheza actually, washabiki wako wakamuona wakamchambua chambuzi, ni vigumu kwa kweli.
Kwa mfano hapo hapo, si ndio? Ina maana kwenye kikosi cha Simba ameumia Henock Inonga ambaye kwa taarifa yuko fiti.
Ndio. Inonga yuko fit tayari, yuko fit,
Ameumia Aishi Manula ambaye naye yuko fiti.
yuko fit.
Kama ungekuwa sehemu ya benchi la ufundi kwa upande wa Robertinho, ungeshauri hawa wachezaji waweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Hapana, mtu kama Manula pia ni vigumu kwa sababu ya combination baina yake na kwa sababu tuna beki mpya pale Che Malone, na Che Malone lazima acheze.
Yeah.
Kwa nini acheze? Ameonyesha umahiri mkubwa tangu amejiunga na klabu yetu, amecheza mpira mzuri, very minor mistakes ambazo kafanya ambazo kwa binadamu yoyote huwa zinatokea, lakini kwa kweli ni vigumu kumwanzisha Manula kwa sababu ni mechi kubwa, tunahitaji ushindi na yeye katoka pia kwenye majeruhi, na mechi alizocheza ni sisi tunaweza tukaita mechi za mchangani.
Kacheza mechi moja dhidi ya Dasi.
Mechi moja, umeelewa? Ni vigumu kwa kweli. Hakuna ubaya akimwanzisha kipa yoyote kati ya Mwarabu wetu au Ali Salim, Ayub Lakremi anaitwa.
Ayub.
Si vibaya, yoyote anafaa.
Kwa upande wa Henock Inonga,
Inonga kwa kweli ni mchezaji mwenye experience kubwa sana na exposure. Inonga anatakiwa aanze mechi hiyo, pamoja kuwa katoka Kenneth Juma apumzike, amsubiri kwa kweli.
Kennedy Juma Mpishi
Hivi unadhani Ayubu anatosha pale kukaa kwenye lango dhidi ya Al Ahly?
Anatosha kabisa, ni kipa mzuri, sio kama kipa mbaya, anatosha, ni kipa mzuri sana.
Mbona kinyonge sana? Eh?
Unajua nadhani wewe swali ulivyoniuliza, umeniuliza kinyonge, nimekujibu kinyonge kutokana na Watanzania tulivyo.
Eh. Aha.
Watanzania tuna tabia moja, Watanzania hatuna stamala. Umeelewa? Subra hatuna. Mchezaji unapoona amefanya tu kosa moja unataka kumjaji, ni vigumu. Mpira ni mchezo wa muda, ndio maana ukawekwa dakika 90, ikawekwa dakika 120, yote ni muda. Kwa hiyo tunahitaji muda. Lakremi sio kipa mbaya. Lakremi magoli mengi ambayo tumeona kafungwa ni mistakes za midfield kabisa, ni mistakes za midfield ambazo kipa yeyote duniani anaweza akafungwa.
Okay. Okay.
Na mapengo katika midfield yanaonekana. Kusema ukweli, Ngoma mchezaji mzuri, anajua kugawa mipira, lakini katika ukabaji yuko very slow, yuko very slow.
Bado.
Katika kuattack anaweza kuattack, ukabaji ndio tatizo. Kwa hiyo unakuta akiwekwa Ngoma na Mzamiru, Mzamiru anakaba, anachoka na upunda wake lazima achoke. Punda mwenyewe ukimchosha sana anachoka, huwa analala, anakaa chini mpaka umpige mijeledi. Umeona? Kwa hiyo ninavyoona mimi kwa ushauri wangu nilikuwa napenda sana mechi kama ya kesho, kesho kutwa ya Al Ahly acheze Kanute. Kanute mchezaji mzuri, anakaba sana.
Okay. Sasa hapo tunaongelea option badala ya Ngoma.
Option badala ya Ngoma. Ngoma anaweza akacheza namba 8 au anaweza akasubiri akaingia. Sema timu kama Al Ahly wana viungo wengi wazoefu. Mimi kwa ushauri wangu
Wakati wao unasubiri mwenzako anakuwa naye.
kwa ushauri wangu mimi sijui, lakini ujue kila mtu, kwa sababu yule ni coach, ni kocha mkubwa, ila si kila mtu ana upeo wake.
Yeah.
Mimi kwa upeo wangu mdogo nilionao nilikuwa na suggest angecheza Kanute namba 6, namba 8 angecheza Ngoma, Mzamiru angecheza namba 10, alafu tukaweka na striker mmoja.
Okay.
Ehe, inawezekana. Umenielewa? Inawezekana.
na mkatoboa.
Lakini kitu kimoja ambacho kocha anaweza kuogopa ni kwamba kama Kanute akiflop, nani atacheza namba yake? Ndio maana inabidi Mzamiru awekwe nje ili aingie
Badala ya Kanute.
badala ya Kanute, au Ngoma awekwe nje aingie badala ya Kanute, aanze Mzamiru na Kanute. Umeona? Kwa sababu kusema ukweli, Mzamiru anakaba sana, ni mchezaji ambaye anajituma, Anasafa, anasaidia defense na anasaidia katika attack. Kwa hiyo Mzamiru sio mchezaji wa kukaa nje kabisa kabisa, nisiseme uongo.
Kwa mfumo wako ina maana kwamba kwenye eneo la katikati akicheza Mzamiru, akicheza Kanute.
Acheze Kanute, aanze Kanute na Mzamiru.
Ah, timu itakuwa defensive.
Ehe, hapana.
Umesuggest waanze wachezaji watatu, si ndio?
Hapana, unajua unaambiwa katika klabu yoyote timu inayokuwa na midfield wengi siku zote huwa inashinda kutokana na mifumo ya makocha wote duniani. Wanakwambia ukiweka na midfield wengi ambao wakaweza, ambao wenye attack minded, umeelewa, wakawa wanaenda kushambulia na wapo wa kudefense, lakini wakawa wamejaa, unaizidia timu yoyote duniani unayocheza nayo kwa sababu ya midfield. Midfield ndio wanachezesha ule mpira, ndio wanagawa mipira, ndio wanakaba, ndio wana maono ya kutoa pasi za mwisho, ni midfield.
Swali dogo tu. Ukianza na Mzamiru, si ndio?
Ndio, na Kanute.
Ukaanza na Kanute pamoja na
Yes.
Ngoma.
Fabrice Ngoma, si ndio? Kwenye eneo la mbele kule tumezoea namba 10 anacheza Saido au Chama, pembeni ataanza Saido au Chama.
Chama ataanza 11.
Kwa pale Saido unamtoa kwenye kikosi.
Namba 7 Saido atapumzika. Namba 7 atacheza kijana wetu Kibu Denis Kibu Denga. Ehe. Lakini sasa kocha ataogopa kufanya hivyo ambavyo ndio mawazo yangu mimi kusema Mzamiru aanze acheze namba 10 kwa sababu atakuwa mtu hana namba 6 wa kumuingiza, kama hawa namba 6 na 8 ataflop mmoja.
Watapoa.
Umenielewa? Umeelewa? Kwa sababu huwa katika mpira huwa kuna siku na siku unaweza kukuta mchezaji mzuri ila siku yake ikawa sio siku yake, akafeli, pressure ikawa ni kubwa labda, au siku tu ikamkataa.
Pressure.
Ujue mpira ni kama maisha ya binadamu. Siku nyingine unatoka kwako unajua utapata 2000 ukapata 200,000. Siku nyingine unatoka ukasema utapata 200,000 ukakosa. Umeona? Ndio kama mpira. Ipo siku nakubali, siku inakataa.
Tukiangalia kitu kimoja, si ndio? Simba kwenye hii michuano wameruhusu magoli mengi sana. Yaani kila mechi wana wastani wa angalau kuruhusu goli moja kila mechi ambazo wamecheza.
Wamecheza.
Ukianzia kwenye CAF Champions League mpaka kwenye upande wa ligi.
Kwenye ligi.
Na sehemu ambazo zimekuwa ni muhanga sana ni sehemu za flanks.
Yes.
Sehemu anaocheza Shomari pamoja na Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein na Mohamed Hussein.
Wanaenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao wanakimbia sana kupitia pembeni na especially pia katika eneo la katikati.
Wanakimbia katika wings kabisa.
Hauoni kwamba inawezekana ikawa ni athari kwa upande wa defense ya Simba? Kwa sababu mfano mmoja umeotolea ni kwamba Al Ahly hawajawahi kufunga goli hapa Benjamin Mkapa.
Tatizo kubwa kabisa.
Hauoni kwamba inawezekana ndio ikawa kwa mara ya kwanza wakapata goli?
Tatizo kwa nini tumeruhusu magoli? Nadhani labda uangalie rekodi ya Simba, kwa nini imeruhusu magoli. Sisi tumekuwa na Inonga Baka amekuwa majeruhi kwa muda. Sawa. Inonga Baka ni mchezaji mtulivu, mwenye akili nyingi, mwenye ball control ya kutosha, mwenye kujiamini, mwenye kuweza kuwapanga wachezaji wake wa nyuma. Sasa Inonga amekosekana, unakuta flanks zinafeli, zinaruhusu mashambulizi, crosses zinavyokuja katikati, Inonga hayupo, Che Malone bado ni mgeni, umenielewa? Haijui timu vizuri, ana mechi chache katika klabu, inakuwa ni vigumu, ndio maana unakuta tumefungwa magoli. Lakini nakuhakikishia kabisa kama Inonga anakuwepo, timu itafanya vizuri. Flanks utaziona utaona kabisa hazitapwaya kama ambavyo umeziona, kwa sababu hata zikiruhusu cross, yupo Inonga, yupo Che Malone, anajua jinsi gani ya kuwapanga. Alafu anakuwa anasisitiza, unajua kila timu inahitaji kiongozi. Jaribu kuchunguza, umeona Inonga anapokuwepo uwanjani anavyowapanga wachezaji. Lazima wachezaji wakaripiwe, wachezaji wafokewe, wachezaji waamrishwe. Wachezaji wanatakiwa kutumwa kama unavyotumwa mfanyakazi ofisini kwako. Unamtuma, nenda, nenda, na wewe unasaidia. Ndio hivyo inavyotakiwa.
Okay. Pale mbele pale kwenye eneo la ushambuliaji, option ipi ni nzuri kwa Robertinho kuanza nayo?
Sawa. Sawa. Kwa kweli sisemi uongo. Option zetu zote nzuri katika striking force.
Okay.
Ukianza na Baleke, Jean Baleke, au ukianza na Moses Phiri. Exposure na utulivu wa Moses Phiri mimi huwa naupenda sana. Moses Phiri ni striker ambaye katulia. Yaani one chance one goal. Moses Phiri hakukosi mara moja au mara mbili, hakosi. Yaani ukimpa chance mbili anaweza kupiga zote au akakosa moja. Nampenda kwa sababu ya utulivu wake. Baleke sio mbaya, Baleke ni mzuri sana. Anachonifurahisha Baleke, anacheza sana aerial balls. Hamwachii mpinzani kucheza mpira wowote wa juu. Ukichunguza mipira yote inayokuja mbele, kama Baleke yupo huwa anacheza mipira yote. Ikiwa mipira 11, 18, yote anacheza yeye.
Sasa nani wa kumsupport? Ndio sasa wachezaji wetu hapo midfield zetu inabidi zijitume, every loose ball tucheze nazo, tuzitumie ipasavyo na tujisahihishe kutokana na makosa yote yaliyopita. Kama tulikosa magoli mengi sana hapa, kuna mechi ya nani tumekosa magoli mengi, Baleke kakosa magoli ugenini Zambia, magoli 4 ya wazi. Kwa hiyo nadhani aliwaonyesha washabiki kama nimejirekebisha, alirudi kwenye ligi na akafunga. Nadhani tuliona hat-trick.
Yeah.
Uongo bana? Tuliona. Yote inaonyesha ni jinsi gani nimejizatiti, nimejibadilisha. Naomba uvumilivu katika kila kitu, tunahitaji uvumilivu.
Vipi kwa Kibu D na Bocco?
Kibu D, Kibu Denga, Kibu D bwana ni mchezaji mzuri sana. Pamoja ya kuwa Kibu D watu wengi wanakuwa wanamlalamikia, Kibu D anahitaji kutumwa.
Pamoja
Kibu D mtume, mwambie nenda, usiogope, cheza mpira. Basi Kibu D hatakiwi kuambiwa sijui ufanye hivi hivi usifanye. Kibu D mwambie fanya unavyoona. Kocha Robertinho naomba mruhusu Kibu D, wewe fanya unavyoona. Ukikosea basi ni katika part of the game.
Okay.
Unadhani mliona mechi moja ya Singida akacheza mpira mkubwa sana ise. First half Kibu D kafanya mambo mengi sana. Mambo mengi yale, mambo yale kama mchezaji wa Ulaya.
Sasa unaambiwa kikosi ndo hiki hapa. Robertinho anahitaji mshambuliaji mmoja ambaye anaenda kumhakikishia magoli mbele ya Al Ahly. Ni yupi aondoke naye kati yao ambao alionao?
Mimi nasema ukweli, tutamwanzisha tu Baleke, ataingia sub, ataingia File.
Okay.
Yes.
John Bocco unamtoa.
John Bocco namtoa. John Bocco, unajua John Bocco anafaa kipindi gani?
Na kwenye
Ngoja labda nikuweke wazi. John Bocco anafaa kipindi ambacho timu inakuwa inashambuliwa. Timu inakuwa inashambuliwa.
Itashambuliwa.
Anafaa sana John Bocco. Kwa nini anafaa? John Bocco ni mchezaji anayejitoa sana kwa sababu ya Simba. John Bocco anasaidia pamoja kuwa anacheza kama striker. Chunguza, John Bocco hakubali kuona mipira inapotea kirahisi, anakimbia kukaba, hamwachi mtu nafasi, anakabia juu, anamfuata kipa, anamharas, anafuata beki mbili, anamharas, anamfuata namba 3, anamharas. Mpira unataka hivyo. Harassment. Haitakiwi umpe mtu chance. Unavokabia juu maana yake wale lazima wachanganyikiwe, wanaona huyu ana pressure kubwa. Kwa hiyo mara nyingi huwa anapoteza na ndio huwa loose balls zinatokea, tunafunga magoli.
Kuna kitu kimoja Kashogi, kwenye maandalizi ya Super League, si ndio?
Yes.
Imetoka almost zaidi ya bilioni 4 mpaka 5 kwa ajili ya maandalizi ya usajili.
Yes.
Usajili ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Simba. Kila mtu ukimwambia nipangie kikosi cha Simba, atakuwekea wachezaji 9 wa msimu uliopita na wawili wa msimu huu. Che Malone na Fabrice Ngoma. Unahisi hawa wengine wote ambao wamesajiliwa katika huu msimu, uongozi umefeli au umefaulu?
Uongozi haujafeli. Unajua mwanzo unapokuwa umesajili wachezaji, si huwa kuna trials mnafanya?
Ndio.
Kuna mechi za mwanzo mnafanya za maandalizi ya msimu, kuna mechi za mwanzo mmecheza za ligi. Kwa hiyo mchezaji unamuona huyu anakufaa kipindi gani. Umeona? Mchezaji kama Onana, Onana ni mchezaji mzuri sana, nimechunguza akiingia akitokea benchi. Mchezaji mzuri sana. Kwa sababu anakuta timu pinzani wamechoka. Na hapo wamechoshwa na nani? Kibu Denga alikuwa akishawachosha. Kwa hiyo huyu anaingia kumaliza shughuli. Unajua hata katika tafrija mnavyoitwa huwa kuna wale wanasoma Qur'an ufunguzi mwanzo nini, alafu mwisho sasa unawaleta wale watu wa vidufu, ndio kama kina nani, kina Onana.
Mimi nina kitu kimoja ambacho huaga naamini. Mimi huwa ninaamini siku zote mchezaji mzuri hawezi kuanzia bench. Haimaanishi kwamba hana ubora, haimaanishi anachokifanya sio kizuri, lakini ubora wake umezidiwa na yule ambaye anaanza.
Ameanza. Ni kutokana na mfumo pia. Mfumo wetu wa timu, mfumo ambao kocha anautaka. Ni vigumu kumwanzisha Onana kutokana na mfumo wa kocha ambaye unajua kila kitu kina mpangilio wake. Unajua kila kitu kina mpangilio wake. Huwezi kusema umfundishe wewe Robertinho bana muanzishe Onana umwache Kibu. Kama yeye amemkubali Kibu atamwanzishaje Onana? Umenielewa? Kila mtu, hata wewe una mapenzi yako. Umenielewa? Wewe una mapenzi yako.
Na mapenzi yao.
Hata mwanaume unakuta na mapenzi yake, unakuta sometimes ana wake wawili lakini siku nyingine anapendelea upande mmoja. Ehe, lakini yote ni wake zake.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, tuangalie laandikwa kwenye magazeti pia. Mwanaspoti ameandika full mziki mwanangu, Chama Inonga warudishwa fasta kutoka timu za taifa. Vigogo Al Ahly waweweseka Dar, mambo ya moto. Hivi ndivyo walivyoandika Mwanaspoti, lakini Gazeti la Champion kuhusiana na Simba wameandika Waarabu hawachomoki, mastaa wajazwa noti mapema vigogo wakubaliana, sasa kazi kwao. AS Vita wamuongezea nguvu Robertinho aiue Al Ahly. AS Vita imemwongezeaje nguvu Robertinho? Champion ndo ameandika hivyo, lakini wamesema striker Mzambia aandaliwa mkataba Simba. Hiki ndicho ambacho ameandika. Pesa lazima zitembee.
Moses Phiri
Pesa muhimu, hakuna kitu kinaenda bila pesa.
Aha. Kwa hiyo bonus nini, yani zile ahadi, ili simu lazima zitembee.
kwa ajili ya hamasa.
Hata hizo timu kubwa zote zinaangalia pesa, yaani the main thing mpaka mpira wenyewe kuwepo ni pesa.
Unajua
Mimi nataka nikuulize swali moja Kashogi. Ukiitazama kwenye kikosi cha Yanga pale, kungekuwa kuna uwezekano huo au kungekuwa na option hiyo ya kwamba upate subiri sasa,
Kwa nini imekuwa Yanga?
si ndo wapinzani wenu?
subiri sasa, si ndo watani wenu hawa? Yani kwamba upate wachezaji kadhaa kutoka Yanga ambao naamini wangeongezeka kwenye kikosi cha Simba au wangekuwepo kwenye kikosi cha Simba, basi Al Ahly anakufa mapema sana.
Hivi wenyewe Al Ahly wanakufa mapema. Na Yanga kwanza tulitoe.
Yani ungeongeza wachezaji wangapi kutoka Yanga?
Semeni tu mnataka kuniuliza Yanga kuna mchezaji gani anayekuvutia labda anacheza vizuri.
Sawa.
Semeni hivyo. Unajua kuna simple and clear.
Sawa, tufanye hivyo basi.
Yes. Unajua sio kama mtu akiwa mpinzani wako ni adui.
Ndio.
Sisi ni mahasimu, ni watani, ni ndugu, ni marafiki, kwa sababu ndio tunaishi pamoja.
Nyinyi ni watani. Yeah.
Unaweza kukuta mimi kama mimi mwenyewe niko ni Simba, Simba damu kabisa. Mke wangu ni mshabiki wa Yanga. Umeelewa?
Yeah.
Watoto wangu mimi ni Simba wote. Umeona? Kwa hiyo sijafanya, wametokea tu kupenda kwa sababu ya football.
Umewafanyia umafia? Okay.
Ehe.
Sio kwamba uliwaambia ni aidha
Baba si unaenda
Hapana,
uchague.
viwanjani kila siku.
hapana, hapana. Wanaangalia kwanza, watoto wangu wanapenda mpira, wanaangalia mpira, wanajua wachezaji, wanajua kila kitu, wanajua. Umeona eh? Kwa kusema ukweli, kitu ambacho naweza nikawapongeza Yanga, tangu mimi niangalie mpira wa Tanzania wa mahasimu kati ya Simba na Yanga, mchezaji bora kabisa wa miaka yote ambao mimi nimewahi kumuona wa kigeni Tanzania, sijawahi kuona kama Triple C Mwamba wa Lusaka, Clatous Chama. La kwanza hilo, yaani niseme ukweli kabisa, Clatous Chama ni mchezaji ambaye ni wa kipekee kwa kweli, ana mapungufu yake madogo sana, ni wa kipekee.
Sawa.
Nasema kweli, Yanga kwa mchezaji Max Nzengeli kwa kweli wamelamba dume, ni mchezaji mzuri, na ndio nadhani nasema mimi anaitwa the neat player kuwahi kutokea, the finest, the cleanest, ambayo anacheza unamuona dakika ya kwanza mpaka ya mwisho yuko spidi ile ile, msafi, anacheza mpira, mpira burudani, hachezi mpira wa hovyo, hagongani na watu hovyo, kwa sababu Max ya kusubiri umfuate anapokuwa na mpira pale pale katoa. Ukichunguza katika mechi, Max anaweza mechi nzima akacheza bila kugongana hata na mchezaji. Anajua tu open space, anajua kutoa, unajua, yani mchezaji ambaye kwa kweli kakamilika kabisa kabisa kabisa. Na mchezaji mwingine pale Yanga, yao wamepata namba 2 mzuri sana, mchezaji anajituma, anajua nini kimemleta Tanzania, nini kimemleta Yanga kuja kufanya, anatimiza majukumu yake inavyotakikana. Kwa hao kwa kweli nawapongeza sana mahasimu.
Okay.
Mtu wao wa scout ni mzuri, amefanya kazi kubwa sana
Simba waangalie kwenye
Simba mnamisi
kabisa.
hilo pia.
wapi?
Sisi hatumisi, unajua sio kila siku kwako tu icheze sherehe.
Yaani usajili wa miaka 5 nyuma na usajili wa miaka hii miwili ya hivi karibuni, unahisi kuna kitu kimepungua, kuna kitu ambacho kimeongezeka?
Sisi pengo letu kubwa, niseme ukweli, Simba tulikuwa tuna mtu wetu pale, mzee wetu, tulikuwa na mzee wetu mmoja pale ametutoka, nadhani mnamjua
Mpaka hapo inamaanisha umepungua.
Almarhum.
almarhum. Alikuwa akitusaidia sana, alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa anajua mpira unahitaji nini, mpira unataka mbinu gani kupata wachezaji, mpira unataka yani vitu vyote vinavyohitajika kwenye mpira alikuwa anajua. Kwa hiyo tangu afariki nadhani tumepata pengo kwa kweli, pengo kubwa.
Lakini wasaidizi wake si mmeweka pembeni?
Wapo lakini ni vigumu.
Sababu alikuwepo kina Kaduguda, si ndio?
Kwa sababu ya experience aliyokuwa nayo yule na hawa tulionao kuna utofauti mkubwa.
Kaduguda mmeshindwa kumtumia, lakini alisema yuko tayari kufanya lolote, kufanywa chochote kwa ajili ya Simba ipate.
Hapana, jeshini. Sasa ngoja mimi nikuulize, we mwenyewe kwa upeo wako mdogo labda ulionao au mkubwa, mchukue Kaduguda mweke na marehemu Hans Poppe, niambie kwanza wanafanana?
Si ni watu ambao wamefanya naye kazi.
Sawa, wamefanya kazi lakini watafanana? Walifanya kazi, mmoja alikuwa boss, mmoja yuko chini yake. Boss will always be the boss. Yani we jua hivyo. Alafu wamoja wamoja tu.
Kuna magoli pia.
Wamoja wamoja, unajua maana yake? Yani hawezi kubadilika, yani kama alishazoea kuwa wamoja wamoja hivyo hivyo.
Okay.
Swali la mwisho, ukimchukua Khalid Aucho anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Sawa. Cha Simba kutokana na mfumo wetu hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Hawezi kabisa.
Kutokana na ubora.
Ubora anaweza akacheza timu zingine. Si zipo, kuna Azam. Hata niambie, zipo timu nyingi. Kwa nini aje Simba? Kwa hiyo useme Simba. Kuna Singida.
Alafu kuna tetesi za kwamba tayari Simba imeanza kupeleka au kumfuatilia Faisal.
Last ball.
Yes. Faisal Salum kuhamia kwenye kikosi cha Simba.
Hizo ni tetesi tu. Lakini kwani wewe unafikiri Faisal ni mchezaji mbaya?
Mzuri.
Atafiti kwenye mfumo wa Simba?
Kwa nini asifiti?
Kwa sababu
Sasa ngoja mimi nikwambie, Faisal Mtanzania. Wachezaji wanaocheza Simba wapo wa Tanzania pia.
of course
Umenielewa? Wamecheza pamoja timu ya taifa, yuko Shomari Kapombe, yuko Mohamed Hussein Tshabalala, yupo kipa. Umenielewa? Aishi Manula. Umeona? Faisal ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote Tanzania.
Ni move ambayo itawafurahisha mashabiki wa Simba.
Hakuna kitu sipendi kama uhasama na chuki. Na kama nikiona dalili hizo huwa ni bora ukae mbali uepuke. Mpira ni mchezo wa burudani, mpira ni mchezo wa mapenzi, Mpira pia ni biashara, lakini sasa biashara ikija chuki ndani yake, unajua mpira kuna kurogana pia.
biashara.
Kumbuka bwana. Mpira hasa mpira wetu wa Kiafrika. Lakini mimi nashangaa kwa nini wanashindwa kuroga tukachukua kombe la dunia? Au klabu bingwa ya dunia. Kwa nini hamna timu ya Afrika imewahi kuchukua klabu bingwa ya dunia? Pamoja kwa yani kurogana kwetu sio kwa mafanikio, tunarogana kuharibiana. Mpira wetu badili kurogana mfate mafanikio binafsi. Mtu unamroga mwenzako, ukikuta mwenzako anafanya vizuri unampiga misumari yeye adondoke, wewe upande.
Tapigana misumari.
Lakini wewe ungekuwa unajiombea wewe, unajipigia misumari wewe, nibadilike, niwe na tabia njema, nifanikiwe, nifanye vitu vizuri, tungekuwa mbali sana.
Unaamini Fei Kalogwa?
Fei hajarogwa. Lakini kutokana na sisi wa Tanzania tulivyo, unaweza kukuta kuna watu pia labda wanampiga misumari. Misumari ndio jadi yetu. Umenielewa? Kwa hiyo kitu kizuri, Fei mchezaji mzuri sana, nakwambia ukweli. Fei ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kucheza timu yoyote. Sio Tanzania, Eastern Central Africa, anacheza klabu yoyote. Ukimchukua leo hii hapa Faisal unamuweka ana fit.
Okay. Okay. Sawa, tiketi ushajikatia lakini.
Tayari namshukuru Mungu, tayari nimeshapata tiketi. Kwa hiyo tutaonana huko.
Tutaonana.
Tutaonana.
Basi sawa. Sisi kama Watanzania pamoja na wadau wa mpira, sehemu yetu ni moja tu, kukutana Ijumaa ni Benjamin Mkapa majira saa 12 pale kikosi kinaingia uwanjani. Kwa hiyo ili uhakikishe unawahi, ili yale mambo mengine kwamba wewe nimeishia getini, sijui nimekimbizwa na mbwa, sijui nifanye nini, ni kuwahi.
Burudani. Au kama kwenye ile mechi ya Simba Day kwamba uwanja ulijaa lakini kulikuwa kuna watu zaidi ya 20,000 wako nje
Watu nje, afu ana ticket.
Wako nje.
na wana tiketi.
Alafu labda tuwashauri tu wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, wapenzi wa Simba, wapenzi wa Yanga wanaotamani kuwaona mabingwa wanaocheza ligi kubwa duniani, ligi kubwa Afrika.
Wenyewe mnasema hii haiwahusu.
Tunawaomba mfike uwanjani.
Si nimewaambia hii haiwahusu.
Sisi hatuwafukuzi. Mfike, kama tiketi mmekata mnatuchangia, sio vibaya. Mfike muone burudani, lakini tunaomba usalama uwepo wa hali ya juu. Kila mtu awe ni mchunga kwa mwenzake, amani itawale, tupendane, tukaangalie burudani, kwa sababu siku hiyo sio mpira, ni burudani.
Ni burudani.
Tuenda kuangalia burudani.
Okay.
Justa, kuna kitu kimoja tumeomba kuhost AFCON 2027.
Yes.
Kwa hiyo kipimo tunaanza kupewa kwenye mechi ya
Yeah.
Hapa.
Simba.
Yeah, hiki ndo kipimo.
Kama kutakuwa kuna amani nzuri, wageni ambao wamekuja hapa nchini Wataingia salama Nadhani inawezekana ikawa ni imani ya moja kwa moja kuelekea kwenye michuano ya AFCON.
na kuondoka salama.
Ila kama tutaharibu tutaingia kwenye
Niwakumbushe tu.
Tunaweza kuvuliwa.
dosari.
Niwakumbushe tu, niwakumbushe kuna mtu muhimu mmoja mkubwa sana kwenye mpira wa dunia anaitwa Arsene Wenger.
Haya.
Arsene Wenger.
Naona umefurahi sana.
Ah, sana, kwa sababu napenda falsafa zake. Mimi ni shabiki mkubwa wa Arsenal. Atakuwepo pale. Jamani, naomba sana mfike muone, mumuone Arsene Wenger hata kwa mbali, hata kwenye TV. Mfanye mambo mazuri yenye kupendeza, kwa sababu huyu mtu ni mkubwa sana kwenye mpira wa dunia.
Yeah.
Mambo mengi anayaleta yeye. Swala la VAR alileta yeye, sasa hivi anatuletea swala lingine. Unajua hizi VAR ukiwa umezidi mkono ni offside. Sasa Arsene Wenger anataka atoe hiyo, umeelewa? Amepropose sasa hivi waje watoe viungo ambavyo haviwezi kufunga goli likakubaliwa viruhusiwe kuzidi, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Africa Super League nadhani na yeye ni miongoni mwa watu ambao wameipropose kabisa, na ndio maana atakuwa hapa, atakuwa mgeni rasmi.
Okay.
Kwa kweli ni mtu mkubwa sana, tujivunie jamani.
Yeah.
Hata washabiki wa Yanga naombeni mjivunie kuwa na Simba Tanzania kabisa, yani mjivunie kuwa na Simba Sports Club Tanzania, kwa sababu Simba ndio imetufikisha huku.
Basi nao ujivunie kuwa na Yanga Tanzania kwa sababu ilifika
Akija hapa anashusha zile nane.
Kwa sababu ngoja nikwambie, mume huwezi kujivunia eti umejenga nyumba bila kuwa na mke, umeelewa?
kwenye fainali.
Ehe, ndio hivyo.
Basi sawa. Sisi tumemaliza hivi leo hii.
Sawa.
Mimi napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius Kashogi, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Yes, Kashogi Juice Bar Taste of the Island. Tuna mgahawa wetu upo Kinondoni Morocco, karibuni sana for nice foods za Kitanzania na hata za kimataifa, vyakula vizuri. Karibuni sana jamani.
Juma Shaban.
Juma_Shaban95.
Sawa. PM utatupata pia ukiandika PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube basi unachelewa kufanya hivyo. Hapa taarifa zote za kimichezo, updates za kimichezo, za burudani, siasa zinazaliwa kutoka hapa PMTV. Endelea pia kujisajili kwa PMBet www.pmbet.co.tz. Hiyo ndio website. Usisahau promotion ya Royal Win inaendelea kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino. Promotion hii inaendelea na magari yanatoka Toyota IST, Nissan Dualis pamoja na simu. Ni promotion ya kila siku ambapo pale utacheza mchezo wowote wa kasino kwa tiketi ya shilingi 500 kwa speni moja, basi na kufanya kuingia kwenye draw ya kushindania hizi zawadi ambazo zinatolewa na PMBet. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.